Yesu apewe sifa mtazamaji, nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Tumepata neema leo kuwa na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha mwenyewe majina yake. Nikuombe tumkaribishe Roho Mtakatifu, tuanze pamoja na Roho wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakushukuru Mungu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya kibali hiki uliotupa tena kuwepo ndani ya chumba cha siri. Na kukaribisha Roho Mtakatifu kwa mwalimu wetu, kiongozi wetu. Asante kwa ajili ya mtazamaji. Yesu, nakushukuru kwa sababu uko pamoja naye pia. Damu yako Yesu ikapate kutufunika mahali hapa katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Barikiwe.
Karibuni sana.
Barikiwe sana.
Karibu mtumishi.
Amina. Asante sana.
Umwambie mtazamaji unaitwa nani?
Awali yote ni washukuru nyinyi kwa kunipa kibali cha kufika katika kipindi hichi.
Ndio.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Japhet Kasharu, ni mchungaji kutoka Dayosisi ya Morogoro, KKKT Dayosisi ya Morogoro, lakini pia ni mchungaji wa ushirika wa Mji Mwema.
Amen. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mchungaji.
Nashukuru sana. Asanteni sana.
Asante.
Amina.
Mchungaji, yani kuna namna ambavyo kuna vitu ukiviangalia unaweza usivielewe, lakini ukitulia na kuviangalia kwa undani zaidi kuna kitu unakiona. Sasa sisi katika kutafuta tafuta tumegundua katika utumishi ambao watumishi wa Mungu wako nao au tuko nao, kumekuwa na changamoto. Kumekuwa na changamoto. Sasa changamoto hizi zimefika mahali zimewafanya watu wachoke kabisa au watoke kwenye reli kabisa, washindwe kabisa. Na wengine, na najaribu kuwaza kwa sauti, wengine zimewapa kupanda. Unajua kuna mwingine changamoto inakuja anajifunza kupitia hiyo changamoto. Lakini kitu cha kwanza ambacho tunatamani kujua kutoka kwako kama mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana, tunatamani kujua, je, katika utumishi wenu au katika utumishi wote wa watumishi wa Mungu hapa tulipo, changamoto zipo au hazipo?
Kiuhalisia changamoto zipo na katika utumishi, na ukizungumzia utumishi ni jambo pana sana. Kila mwanadamu ameitwa.
Amina.
Kila mwanadamu ana wito.
Amina.
Sasa kama Mungu amekuweka duniani kwa kusudi lake maalum, jua ya kwamba either kuna wakati atakuita kulifanya huo utumishi au wito ambao amekuitia katika ulimwengu huu. Kwa lazima tuelewe ya kwamba kama kila mwanadamu amewekwa duniani kwa kusudi la Mungu na ana wito wake, basi lazima changamoto zipo.
Okay.
Ndio.
Mimi nakurudisha nyuma kidogo.
Ndio.
Kuna mtu neno changamoto hajui maana yake. Hivi tunaposikia neno changamoto tunafikiria ni nini? Nini maana yake? Labda mtazamaji ajue. Mwingine kuna mahali unaweza kukuta hawa viongozi wakubwa utasikia nawapa changamoto ili muweze kufanya hivi, yani kama vile. Kwa hiyo hebu mwambie huyu anayekutazama changamoto ni nini?
Kiuhalisia katika maisha ya mwanadamu tumezungumzia kwamba changamoto haziepukiki.
Ndiyo.
Na changamoto ni kama vikwazo au vitu ambavyo vimewekwa au vimejiweka, kwa sababu kuna changamoto nyingine zinakuja tu bila ya tayari.
Yes.
Kwa hiyo vinawekwa au vipo kwa ajili ya kuzuia wewe kufikia hatima. Sasa kama ulivyozungumza, kuna ambao wanasema ya kwamba kuna nawapa changamoto. Ina maana anapima uwezo wako wa kufikia hatima fulani.
Okay.
Kwa ukisema ya kwamba mimi nampa mwanangu changamoto, mtihani nampa, kwake yeye utampima, utamuongezea aidha ni jinsi ya kufikiri au kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yeah. Okay. Nyingine.
Kwa hiyo ukizungumzia changamoto, mara nyingi watu wanazungumzia kwamba ni katika upande hasi, lakini kiuhalisia changamoto zina upande chanya.
Okay. Chanya pia. Amina. Mtumishi wa Mungu, Irene.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika changamoto hizo kama zimejigawa, kuna changamoto katika hali ya kiroho, kuna changamoto katika hali ya kimwili.
Kimwili.
Kwa hiyo kwa watumishi Sana sana inakuja sana changamoto katika hali ya kiroho. Mtumishi ambaye anafanya kazi ya kiroho, si ndio?
Mm.
Namsikiliza mchungaji hapo.
Kwa sababu
Rohoni, yani natamani tuzungumzie yamkini rohoni kuna
changamoto zinatokea kote kote.
Mm.
Ndio maana sasa zimejigawa
Yes.
Kuna upande wa kiroho na
mara mbili.
Mm.
upande wa kimwili.
Mm. Mm. Mm.
Ukisema kwamba kwa sababu ni mtumishi wa kiroho, kwa changamoto anapata sana kiroho, itakuwa vigumu sana kukubali hilo, lakini inawezekana zikazidi sana za kimwili kuliko kiroho, endapo kiroho huyo mtu yuko vizuri.
Mm. Mm. Kuliko za kiroho.
Ndio nasema watumishi wengi au si watumishi tunajua vita ya kiroho ipo au hatujui?
Ipo
Ipo.
Ipo.
kabisa.
Tunakuwa tunaielewa kweli?
Sasa hapo inakuja changamoto ya huyu mtu anayeitwa mtumishi.
Mm. Okay.
Je, ni kweli ndipo eneo ambalo ameitwa kutumika?
Okay.
Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ameitwa na Mungu na ana uhakika sehemu alipoitwa ndipo sehemu sahihi kabisa, kwa ikija changamoto ya kiroho itakuwa ni rahisi sana yeye kujua kwamba hii changamoto imekuja kwa ajili ya hiki na hiki.
Mm. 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 Okay. Okay. Mm.
Lakini kama sio sehemu ambayo ameitwa ni sahihi, au hiyo sehemu ambayo wito wake umekuja wa utumishi sio sehemu yake, ikija changamoto akiona kitu cha kawaida, au anaweza hata akakidharau akasema kwamba ni mambo ya kawaida.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa lazima pia tunapozungumzia utumishi au wito, lazima ujue kwamba wito ni nini, na kweli hapa nilipo nimeitwa, au hii sehemu ambayo nipo natumika ni kweli ndio wito ambao nimeitwa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Samahani mchungaji, akaichukulia kawaida, haiwezi ikampiga zaidi?
Ndio. Sahihi kabisa.
Okay.
Inaweza ikampiga zaidi hata kumharibia wito wake,
Mm. Mm. Mm.
ukaharibu kule ambapo ameenda kama sehemu isiyo sahihi, hata kule ambapo alitakiwa kuwa sahihi pia kukaharibika, kwa sababu tu amechukulia kile kitu kama ni kitu cha kawaida katika maisha.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Na changamoto za rohoni zipo nyingi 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 sana, hasa kwa watumishi ambao mara nyingi wanahudumia rohoni na mwilini pia.
Mm, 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 mm. Mm. Okay, okay, okay.
Kwa kama haikuwa nafasi yako kutumika katika kiroho, Mungu amekuita utumike katika nyakati za kimwili au katika nyanja za kimwili.
Mm. Mm, mm, mm.
Ikitokea changamoto kule upande wa rohoni, lazima wewe itakuharibu kiasi cha kwamba, kwa sababu hukujua tangu mwanzo kwamba ndio sehemu ambayo kwa itakuharibu tangu kule, lakini hata huku mwilini ukisema urudi itakuwa kule ishakuharibu.
Okay. Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni pigo
Mm.
So vita ni ya rohoni.
kubwa sana,
Mm.
Sasa yeye hawezi kuishughulikia rohoni, anaishughulikia katika hali
inakuwa ni pigo kweli kweli.
Ya mwili.
ya mwili.
Okay. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Somo letu linatoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza
Ndio.
10:12.
Ndio.
Wakati unaitafuta,
Ndio.
sisi Mungu alitupa neno la ufunguzi.
Ndio.
Linatoka Yakobo, Irene nitaomba uisome. Yakobo 1:22 mpaka 24. Bwana alitupa hili neno. Lazima kila leo utakapoingia chumba cha siri utakutana nalo.
Amina.
Irene, karibu tusome.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22
Mm.
Ndio.
Mm.
mpaka 24. Na Mungu anasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Mm. Mm.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Amen.
Amina. Mchungaji.
Hapo hapo kuna changamoto ya kitumishi hapo hapo kwenye huo mstari kuna changamoto imeelezwa kabisa ya kitumishi hapo kwamba Biblia iko wazi, mtu ambaye analisikia tu neno asilitende ni kama mtu anayejiangalia kwenye kioo.
Oh. Okay. Mm, mm. Mm, mm. Yes. Mm.
Kioo kwenye anajiona yeye mwenyewe.
Yeah.
Kama anajiona yeye mwenyewe, anaweza akatoka hapa akajisahau, akarudi tena kujiangalia ndo mimi.
Mm.
Mama zetu, dada zetu, mara nyingi anaweza akarudi kwenye kioo akajiweka vizuri, akitoka nje akarudi tena, ni kama ameshajisahau tena, kwa sababu tu amekuwa ni mtu wa
Mm. Alafu ni muda mfupi kaenda
muda kwa fupi kabisa, yaani ameshavaa nguo ya kwanza, amejiona, amependeza, akitoka, ngoja nimefikiria tena, anarudi tena kwenye kioo kile kile, anajiangalia
Mara anasema hii haifai.
Mbona kama hilo neno limetugusa si? Mimi nimeshakutana nayo hiyo.
Yeah. Kwa hiyo unakuta kitu ambacho anakizungumzia hapo, ukiwa mtendaji wa neno, ile kitu hakiondoki ndani yako.
Okay.
Kwa sababu kujiangalia kwenye kioo unajiona, umeshaona ile taswira ambayo ipo na umejiona kabisa mimi ni huyu. Kwa hiyo haihitaji tena hata urudi tena. Au hata ingekuwa ni kama maisha ya kawaida kwa tunasemaga wa baba, hahitaji hata kujiangalia kwenye kioo.
Umeona eh? Okay.
Kwamba maisha yako hayahitaji hata ukajiangalie kwenye kioo kwa sababu unajijua jinsi ambavyo
Yes, uko.
Ulivyo.
kwa sababu ya kile kitu ambacho umekiweka ndani yako na unakifanyia kazi. Kwa hiyo hata hapo hapo pia imezungumzia mfano mzuri kabisa wa utumishi kwamba ukiwa mtendaji wa neno, ndani yako likakaa neno, haihitaji tena yani kuwa mtu ambaye kila wakati au kila ikitokea changamoto au imetokea shida yoyote urudi tena ulisome, urudi tena ulisome, urudi tena ulisome, kwa sababu ushakuwa neno ushalisoma mara ya kwanza, umeshalisoma neno mara ya kwanza ukalifanyia kazi linakaa.
Okay. Okay, kwa sababu lenyewe lenyewe ndo linaendelea ku Yeah.
Kwa hiyo hata ikitokea changamoto yoyote
Lenyewe linaendelea kukubeba, linaendelea kukutengeneza.
Wanaambia
haihitaji kioo kwenda kujiangalia kioo
Oh, haleluya. Asante mchungaji.
kwa sababu unalo ndani. Mungu ameniambia hapa
ndani,
Asante mchungaji.
kuna moja kuna mbili, kwa hiyo na imani umelimeza.
lenyewe linatoka ndani, kwa sababu Biblia iko wazi kabisa kwamba tu watendaji wa neno, na tunajua manabii wengi, hata Yesu Kristo alisema jinsi gani ambavyo inatupasa kuishi maisha matakatifu, hata kulishika neno, kula gombo.
Neno.
Ezekiel ameambiwa hivyo, Yeremia ameambiwa hivyo, chukua kitabu kula. Kwa hiyo kulishika neno, kulijaza neno ndani yako, ikitokea changamoto anahitaji kurudi kwenye Biblia kuitafuta.
Kwa sababu neno unalo tayari.
Mchungaji amezungumza sana, chukua kitabu kula. Watu sijaanza kutafuna watu sijaanza kutafuna makaratasi hapo, kwa sababu kuna mtu alisema kwamba anamwambia mtoto lalia Biblia, baada anamwambia soma Biblia, lalia
Ilikuwa ni lugha
Biblia.
Biblia.
Biblia, ni kweli, lakini ilikuwa ni lugha ambayo ilikuwa inatumika kwa sababu kila kitu unakitafuna, yaani kila kusema kula kitu unakitafuna.
Yeah, Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo neno ambalo kipindi kile Torati ambapo ilikuwa inatumika, ukiletewa lile gombo, gombo ni kipande cha ngozi ambacho kimeandikwa humo.
Yeah, kama ngozi ya
Kwa hiyo kula gombo, ina maana unakaa unalisoma lile neno, unalielewa, unalitafakari, linakaa ndani.
Na unahakikisha umelijaza ndani.
Kwa kule kulisoma, kulielewa, kulitafakari ndio kulitafuna. Ukishalitafuna linakaa.
Linakaa. Sasa
Na chakula kinavyoingia ndani ya mwili wa mtu
Kwa hiyo mtu anakuta mtu ana mstari wa Zaburi na Zaburi nzima pale imekaa kichwani, hapo ameshatafuna neno lipo ndani.
linashuka tu. Yaani ukikutana nao umemletea changamoto,
Anapiga.
linashuka tu lenyewe.
Amina. Ubarikiwe kwa kutujazia.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kusoma neno wali likae ndani.
Ulimeze, ulimeze.
Naona watu ni heri, yani ukiwa muombaji lazima uwe na mistari kadhaa ambayo umeimeza iko kichwani. Lakini huwezi kusema mimi ni muombaji, mimi ni mhubiri, alafu huna hata kumbukumbu hata neno hata moja.
Neno hata moja.
Ni changamoto kidogo.
Mara nyingi nasemaga nikimsikiliza mtu anaomba, ananena
Yes.
Liko ndani yake.
kabisa. Kwa sababu ukiomba kwa maneno yako, uombe kwa maneno ya Mungu, ahadi za Mungu hazipo.
Lakini hazipo.
Hazipo. Na yeye anasema analiangalia
Yaani unaomba
Anakukumbusha Mungu
neno lake
neno lake alitimize
umetuambia hapa.
apate kulitimiza.
kabisa. Kwa namna yoyote ile, kama utaomba kwa maneno yako mwenyewe, umezungumza ya kwako. Ila ukizungumza kwa maneno ya Mungu, umezungumza ya Mungu na ahadi ya Mungu inakuwa
Mtu mmoja tayari Na mimi mchungaji hapo kuna kitu nakipata. Ndio maana wakati mwingine kuna vitu hatuvifikii au hatuvipati kwa sababu tumetembea mno wenyewe.
kabisa.
Yaani cha kimungu tumekidampo, tumekwenda cha.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaomba ukajikuta hata hadi hujahitaji.
Hata moja kabisa.
Kwa hiyo sio rahisi Mungu kufanya.
Sababu yeye analitazama neno lake ili alitimize kabisa.
Bwana atusaidie. Amina.
Kabisa.
Mchungaji, karibu tusomee hiyo Wakorinto wa kwanza 10:12 katika somo letu la changamoto za watumishi wa Mungu katika utumishi wao.
Amina. Korinto wa kwanza 10 mstari wa 12. Amen. Biblia inasema hivi: kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke.
Karibu.
Amen.
Amina. Anayejidhania.
Kuwa amesimama na angalie asianguke.
Kwa nini Paulo alituambia neno hili?
Narudia tena kusema ya kwamba jambo linaloitwa wito, nikisema mimi nimeitwa kwa ajili ya huduma hii, ni kitu ambacho nakipa sana kipaumbele kuliko vitu vingine vyote.
Ndio baba. Okay, okay.
Nimeitwa, nimeitwa. Kwa hiyo Paulo aliitwa, na mtu anayeitwa ina maana kuna kitu alikuwa anakifanya alafu au sauti akasikia ikamuita aje kufanya kitu kingine. Kwa wanapoandika haya maneno anaposema kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama Na angalie asianguke.
Mm.
Neno anayejidhania ni kwamba yeye anajiona huyu mtu anachokifanya, moja kwanza ni kwa nguvu zake, sio kwamba amemtegemea Mungu.
Mm. Okay.
Maana akazungumzia neno anayejidhania ni dhana, kwamba mtu anajidhania ni dhana kwamba yeye anafikiria ya kwamba nimesimama, nina uwezo, kama ni vita naweza kuishinda mimi kama mimi, bila msaada wa Mungu, bila msaada wowote wa maombi na chochote.
Mm. Okay, okay. Mm, mm, mm. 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 Okay, bila msaada wowote. Mm, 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 mm.
Kwa maana akatumia neno anayejidhania.
Mm.
Lakini kama angetumia neno kwa hiyo anayejua kuwa amesimama na angalia asianguke, ingekuwa ni tofauti.
Okay. Yes.
Lakini anayedhania, ina maana huyu mtu anafikiria kwenye akili yake ya kwamba mimi nimesimama, mimi nimesimama.
Kudhania kwamba yuko ya. Mm.
Sasa aangalie asianguke, ndio maana aangalie asianguke, kwamba hawe makini, kwa sababu kama ameweka kipaumbele kwenye yeye, sio Mungu, ataanguka.
Mm. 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 Mm.
Ataanguka.
Mm.
Ila kama angekuwa ameweka kipaumbele ya kwamba ni Mungu ndio ambaye anifanya mimi nisimame, hawezi kuanguka.
Mm. Mm.
Ndio maana ameweka angalizo kwamba aangalie asianguke.
Amina. Asante. Tunashukuru.
Amina.
Mimi
Sasa angalizo hapo, unaweza kuwa unaangalia, unaweza kuwa unatumia macho ya nyama, lakini katika macho ya nyama unaweza kujikuta kwamba unaona ni kitu, sio nisemeje, yaani unaona kama ni kizuri, hujui kama kitakuja kukuangusha. Kwa hiyo huyu mtu aangalie katika jicho la rohoni au katika jicho la mwili.
okay.
Kwenye hili angalizo kuna vyote viwili, kwa sababu anaposema aangalie asianguke, mwanadamu alivyoumbwa ana macho ya rohoni, ana macho ya mwilini.
Mm. Okay. Asianguke. Mm. Yes.
Kuna watu ambao ni watumishi, kwa sababu ameshaangalia katika kipindi chote ambacho cha kufanya utumishi ameweza kuishinda labda dhambi fulani au changamoto fulani, kwa akadhani yeye kwa yeye akadhani kwamba hata akija mtu labda au mdada amekaa hivi anafanya hiki, lakini anasahau ya kwamba huko alipotoka ni Mungu ndiye ambaye amesimamisha.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Okay, yuko. Mm.
Kwa hata akisimama mdada, akikaa mdada hapo, Mungu wa kwanza, sio yeye.
Amemvusha.
Kwa maana kunatoa hiyo angalizo.
Sawa.
Kwa kuna angalizo pia la rohoni, lakini pia angalizo la mwilini, kwa sababu kuanguka pia kuna kuanguka rohoni
Mm. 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 Na kuanguka mwilini.
Kuanguka mwilini.
na kunaanza kuanguka
Mwilini.
Rohoni.
alafu ndo unafuata mwilini. Anguko lolote la mwanadamu linaanza rohoni.
Mm. Mm.
Inaanza rohoni.
Okay.
Yaani chochote kile ambacho kinaonekana katika ulimwengu huu kina namna yake ambayo rohoni kinatengenezwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukiona mtu ameanguka, hata kama ni mtumishi mkubwa sana, ameanguka sehemu fulani, jua kabisa kwamba kuna sehemu rohoni,
Mm-hmm. Kuliachiwa nafasi.
Kuanguka kwenye huduma, kuanguka kiuchumi, kuanguka kindoa, kuanguka
kokote kule, kokote kule, lazima rohoni kuna namna ambavyo aliacha gap, Ibilisi akapata nafasi.
Mm. Sawa. Mm.
Biblia anasema kwamba usimpe Ibilisi
nafasi.
Nafasi.
Kwa hiyo alipompa Ibilisi nafasi kule rohoni, ni rahisi sana mwilini kuweza.
Mm. Sasa nikuulize swali mchungaji. Mm. Watu wa Mungu tunalitambua hilo anguko la rohoni kwamba linaenda kumhakikisha na la mwilini tunalitambua? Maana unaweza ukaanza kudili na mwili wakati kumbe changamoto imeanzia ndani. Tunalitambua hilo, na kama hatulitambui tunafanyaje ili watu wa Mungu wajue hicho kitu? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akawa anaumwa, aliletwa mgonjwa hapa, katika tibiwa yote ilishindikana, lakini baada ya maombi yule mgonjwa alifanya nini? Alipona. Sasa je, tunatambua hilo? Ndio swali langu.
Kwamba shida ni ya rohoni, wenyewe wanatibia mwilini.
Na nini kifanyike yani ili hawa watu yani ajue kwamba hii shida imeanzia huku, na watumishi nyinyi mnatuambia hayo mambo.
Labda kwa kwanza niweze kulizungumzia hili.
Ndiyo baba.
Maisha ambayo tunaishi hapa duniani, tunaishi mwilini.
Ndiyo.
Tunaishi mwilini. Na kama tunaishi mwilini, bado narudi pale pale, wito uliokuwa nao wewe umeanzia wapi pia?
Ndiyo.
Rohoni, mwilini.
Okay.
Kwa hiyo kwa watumishi sisi huku, kama wito wako wewe, kipaumbele chako kuingia katika utumishi kilikuwa aidha maarufu, aidha upate fedha, aidha upate chochote kile, aidha uwe mtu mkubwa, jina liwe kubwa, umeshaingia mwilini.
Okay. Okay.
Lakini kama wito wako wewe ilikuwa ni ndani kutoka rohoni, hata changamoto hizi zikija ni sana kuzi.
Okay.
Sasa Kwa mtu ambaye anaishi mwilini, na hili jambo watu wengi ndio linakuwa changamoto sana. Ugonjwa wa mwanadamu kawaida kabisa. Kuna ugonjwa ambao unasababishwa mwilini na kuna ambao unasababishwa rohoni. Na tuliweke wazi kabisa ya kwamba kuna magonjwa ambayo yanasababishwa rohoni yanakuja mwilini.
Ndio. Okay.
Hata siku moja huo ugonjwa huwezi ukautibu mwilini. Lazima utautibu rohoni kwanza. Ila kwa ugonjwa ambao umetokea mwilini, mtu ametembea amejikwaa, kidonda kimepata kidonda mwilini, mtu anaenda hospitali anapona.
anatibiwa,
Lakini kama kujikwaa kwako kumeanzia rohoni, upone.
Okay.
Yaani utahangaika na hicho kidonda.
Okay.
Utaenda kila hospitali, wanaweza kukata hata kidole au
Wanatafuta kujua.
Wanatafuta kujua changamoto ni nini. Lakini kama wewe mwenyewe ukishagundua kwamba hii kitu imeanzia rohoni.
Kuna mtazamaji ambaye anaendelea kufuatilia hiki chumba cha siri alitoa ushuhuda, anasema changamoto ya mtoto wake kwenye kinywa, kwenye meno, kwamba yeye aliota kwamba mtoto amedondoka kwenye kitanda, jino likavunjika na damu ikatoka. Lakini kweli katika hali ya mwili, asubuhi alivyoenda kutembelea watoto kwenye chumba akakuta kule mtoto alidondoka Chini.
chini.
Sasa ile hali kumbe ilianzia rohoni, na katika hali ya mwili meno yake akawa yana shida. Kwa hiyo fizi pia ikawa zina vidonda. Kwa hiyo hospitali nikafikia mahali hata hawana cha kumpa. Kwa hiyo akawa anamwambia yeye akiamka asubuhi tu asukutue tu na maji ya chumvi. Lakini tuliongelea ishu ya rohoni kama hivi kukomboa damu. Tukagundua kwamba mwanae hakufanya kazi ya kukomboa damu kwa sababu alipewa taarifa ile rohoni kwamba anajua shida kumbe iko rohoni. Kwa hiyo sasa tukafanya maombi. Tulipofanya maombi ile hali ndio ikaanza kuisha na meno yake sasa mazuri yakaanza kutoka. Sababu alikuwa anatoka akiwa ameshauza moja kwa moja. Kwa hiyo akagundua sasa kwamba changamoto inayekuja katika hali ya mwili unakuta imeanzia rohoni. Lakini pale pale narudi kwenye maandiko ya Ayubu 33 mstari wa 14 pale na 16, kwa sababu Mungu anasema anarudia, anarudia, anasema na sisi hata mara ya pili. Japo sisi hatufanya nini? Hatusikii. Na ni kweli, so kwamba watu hawaoti.
Wanasema ni ndoto tu.
Watu wanasema ni ndoto tu. Ni ya mchana, ilikuwa nimeota mchana, ni ya uongo. Watu wanajidanganya, kumbe ni taarifa unayopewa, lazima uifanye nini? Uifanyie kazi, lakini sisi tunaiacha. Alafu hicho kitu kinakuja kutokea katika hali ya mwili. Saa zingine kwa Mungu anaweza kukuongelesha kwa fumbo sana.
kubwa
Unaweza kutoa labda unajiona unatembea kwa uchi, Mungu anakuambia aibu inakupata. Alafu wewe ushughulikii. Unaota nimeibiwa simu. Ni kitu ambacho ni kibaya sana, lakini wewe wala unaona ni ndoto tu, maana si naye simu yangu hapa ni eti nimeota nimeibiwa. Kumbe ujumbe ni mkubwa sana unayepewa, lakini wewe hujafanyia kazi.
Ufanyie kazi.
Mara kadhaa na mimi pia Mungu achie kuzungumza na mimi. Unajua kuna watu wengine mpaka hata Mungu hata anaitwa anazungumza.
Umeona eh?
Yaani simu kuanguka kwa simu kupasuka, Mungu anakuambia kwamba simu yako itaanguka itapasuka. Yaani kitu Mungu na hiki na
Mimi mchungaji nikushangaze au Irene washangaze. Siku moja nilikuwa nyumbani, nilikuwa nilikuwa nafanya shughuli gani, kuna meza hapo na nimeweka hela. Nasikia sauti inaniambia hiyo hela itachukuliwa na kunguru.
Ikachukuliwa kweli?
Unajua wakati mwingine tumekuwa na tabia ya kupuuza eh. Nikasikia hiyo hela itachukuliwa na kunguru.
Ila Roho Mtakatifu
Jamani.
Haijachukua muda mrefu.
Kunguru alipita, alifyeka ile hela.
Sababu Roho Mtakatifu yani anakusaidia kukupa taarifa.
Hizi tabia tutaziacha lini?
kabisa, lakini sisi hatuifanyii kazi.
Mungu
Lakini tutambue ya kwamba sio sisi watumishi tu, kila
mtu
mwanadamu anapewa taarifa.
Anapewa taarifa. Lakini ndio hivyo unaiacha.
Tunapuuzia. Tunasema kama alivyokuwa anasema Ismail na Suleiman ni ndoto tu. Yeye alikuwa kwenye ndoto, Mungu akamwambia omba utakalo. Omba, ni ndoto. Haya, nani? Eli akiwa na Samuel. Samuel anaitwa mara tatu. Angekuwa Eli kwamba sio mtu wa rohoni,
angemwambia ndoto tu.
Lakini akajua hii mtu anaota anaitwa hivi.
Sielewa. Kuna kitu.
Nenda akasema mwambie Bwana anasikia. Kwa lazima hata na sisi pia ambao ni wazazi na walezi pia, mtu akikwambia bwana nimeota mara ya kwanza hii, mara ya pili, mara ya tatu, sio kumwambia ni ndoto tu.
Tuwe na namna
Kaa tafakari, kuna kitu Mungu anazungumza.
Mtoto anaamka anasema mama, nimeota nimedumbukia kwenye shimo.
Unamwacha tu,
Mama, nimeota nimeng'atwa na nyoka. Ni ndoto tu, na kwa sababu ulikuwa mnacheza.
Unamwacha tu anaondoka.
Ni ujumbe ambaye ni mkubwa vibaya mno, ndio kufanyia kazi.
Na mimi mchungaji, kuna kitu nakiona hapo kupitia hiyo hali, ndio maana kumekuwa na uharibifu mkubwa.
Kabisa.
Ndio maana unakuta watu wa Mungu changamoto zimekuwa kubwa, kwa sababu Bwana anasema na sisi hatuko tayari kufanya nini? Kuelewa au kusikia.
Kabisa.
Mwisho wa saa linatokea. Lakini Mungu kaja Katuambia.
Ni kweli kabisa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji, tunakushukuru.
Tufanye nini hapo swali hapo sasa tumejiuliza maswali. Nauliza mchungaji swali. Zamani nimeingilia katikati hapo. Tufanye nini? Ama watu wa namna hiyo watakuwa wafundishweje ili waelewe kwamba chochote kinavyoanza kinavyokuja katika dunia hii kinaanzia rohoni. Ama taarifa unayopewa rohoni inakuja kufanya kazi katika hali ya mwili. Yaani mtu wa namna hiyo atakuwa asaidiweje?
Kitu cha kwanza lazima tubadilishe mfumo wa maisha ambao tunaishi.
Ndio. Okay.
Na hiyo ndio inakuwa ni njia ya kwanza kutatua changamoto. Ukibadilisha mfumo wa kuishi mwilini ukahamia kuishi rohoni, ni rahisi sana kutatua changamoto zako. Ila kama ukiwa na mfumo wa kuishi mwilini ukategemea kwamba rohoni kutakuwa vizuri kabisa, maisha yako.
Hallelujah. Never.
Wanajiona kwamba
Kwa hata washarika na watu wengine ambao tunawahubiria, tunawaambia ya kwamba wabadilishe mfumo wa kuishi au anaishi rohoni. Na kuishi rohoni, unajua kuna watu ambao wanafikiria kwamba kuishi rohoni ni ule yani kuomba masaa 24.
Kitu ambacho sio.
Hapana, kwa msomaji wa neno, pata muda wa kutafakari na Mungu, pata muda wa faragha yako wewe na Mungu, kutafakari juu ya biashara yako inaendaje, inaenda sahihi na Mungu anavyosema.
Yeah. Na Mungu, yes.
Hivyo na utaona jinsi gani Mungu ambaye anazungumza naye kuhusu roho.
Okay.
Kwa sababu pale katika kusoma neno ndipo utasikia ndani kwako kuomba. Utasikia ndani kwako kuomba.
Ehe.
Huwezi kusema kwamba unaanza kuomba huna neno, huna chochote, unaanza kuomba, unajikuta unaomba peke yako.
Ngoja nione. Yeah.
Ndani yako unakuta yule roho wa Mungu hayupo.
Mtumishi mmoja alitutolea ya mwaka. Tena akasema Wakristo wote mlioko hapa, tulikuwa ibadani. Akasema hakuna ambaye alishawahi kuomba sala ya chakula. Sasa watu tukashangaa. Sala ya chakula mbona huwa tunaomba?
Tunaomba sana.
Akasema hakuna. Akamsimamisha mtu akasema hebu ombea chakula. Akaomba, akasema umeona? Hiyo umejisemea tu. Akasema kuna andiko unatakiwa uliweke pale.
Kabisa.
Akasema kuna andiko unatakiwa uliweke pale. Watu wakabaki, he, tunashangaa, tunatoa macho, tunafanyaje? Kwa hiyo yani hivi vitu bwana.
Sasa hiyo ina maana katika eneo lile ina maana tujala neno. Sasa kama ulikuwa unasemaje? Hatuja litafuna, hatujalimeza.
Hatujalitafuna, hatujalimeza,
Hatujalitafuna.
Hatujala gombo.
Hatujala.
hatujala gombo,
Umetakiwa kila eneo kwamba ukiingia kuomba maombi ya watoto una neno. Ukiingia kuombea maombi ya chakula una neno.
Neno tena liko Wakorinto wa kwanza, chakula ni kwa tumbo, tumbo ni haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Ulichokuwa unauliza umemaliza?
Nimemaliza.
Aha, mtumishi.
Na
Kuna changamoto kubwa tatu zinazowakabili watumishi wa Mungu. Kubwa tatu.
tatu.
Mimi nikuchokoze.
Kabisa. Napendaje hapo?
Nikuchokoze. Unaweza ukanitajia hizo changamoto?
Naweza mimi nikawa nasijua nyingi, lakini umeziorodhesha tatu.
Mimi nimetaka tatu na nione kama ambazo tumeziweka mezani ndo.
Labda kabla sijajibu, ni changamoto za watumishi wote au sisi tu ambao ni wachungaji na makuhani?
Mimi unajua ili somo limebeba watumishi wote.
Wote.
Unajua wote tumeitwa kama ulivyotuambia.
Kabisa. Ni kweli.
Wote tumeitwa.
Nitaka nizungumze kwa sababu
Ndio.
mwimba praise ameitwa.
Ndio.
Lakini kuna changamoto ambazo zinamkuta yeye kama yeye.
Kama yeye, okay.
Lakini kuna zile changamoto za jumla.
Yes.
Kwa hiyo kwenye utumishi ambao tunao, hasa utumishi wa kanisani, wa mambo ya rohoni, changamoto ya kwanza kubwa inakuwa ni shetani kutuvuta mwilini. Hiyo ndio kubwa hiyo.
Okay. Okay.
Na hapo ndo unakuta sasa kuna changamoto nyingine hapo, kuna fedha, kuna tamaa inaingia ndani hapo, kuna ulevi unaingia ndani hapo,
Sauti ndogo, sauti ndogo. Mtazamaji hajakusikia hiyo tamaa, hiyo si nini.
kuna tamaa, kuna fedha inaingia hapo ya tamaa ya fedha, tamaa za uzinzi, wizi, ulevi, zote zinaingia hapo. Kwa unakuta kwamba hizi nyingine unakuta ni matokeo tu, lakini
Ya ile ya kwanza ambayo kututoa rohoni kutupeleka mwilini.
kwa hata ukisema unazionyesha za kwako hizo ambazo umeandaa tatu, cha kwanza utakuta kwamba ni huyu mtu ambaye ni mtumishi wa rohoni amepelekwa,
Ya amekwenda mwilini,
Mwilini.
kwa unakuta ndio wewe kuna matokeo sasa. Kwa unakuta mtu mwingine hiyo tabia hakuwa nayo huko mwanzoni wakati huduma inaanza, Lakini ilipofikia hatua ameanza huduma, ameingia kwenye huduma, akajishangaa ghafla tamaa.
Ndio.